Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. Ama leo ndugu zangu wapenzi, nataka leo tujifunze, lakini pia tujitibie, lakini pia tujitilie kinga katika somo letu linalosema magonjwa yasiyotibika hospitali. Binadamu huumwa, lakini kuna maradhi hayatibiki hospitalini, maradhi ya giza, maradhi ya mauzauza. Na leo inshallah, hembu niazime sikio lako katika rihla hii tupate kusimuliana. Lazima utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, na huyo mwanadamu maishani mwake ataishi kwa kupitia misukosuko mbalimbali au mitihani mbalimbali au majaribu mbalimbali, ikiwemo maradhi, magonjwa na mitihani mingineyo. Hata hivyo, anapopatwa na maradhi asikae tu hivi hivi bila ya kujitibu. Ni lazima kwake kufuatilia matibabu ili apate nafuu, ili apate kupona, kwani ugonjwa wowote ule ni lazima uwe na dawa yake. Ni kitu kisichowezekana Mwenyezi Mungu alete maradhi alafu maradhi haya yakose dawa, basi itakuwa ni kututesa waja wake. Kwa hiyo lam yanzilillahu daan illa fihi dawa, Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi yote yale isipokuwa yana dawa. Miongoni mwetu baadhi ya watu wengi wamezoea kujitibu hospitalini, alhamdulillah wanapona kwa asilimia nyingi, lakini kuna wengine hupatwa na maradhi lakini wakafanyiwa uchunguzi wa kina kwa vipimo mbalimbali vile vya kimaabara, lakini ugonjwa ukakosa kuonekana, pamoja na kwamba huyo mgonjwa atalalamika yeye anaumwa, na hospitali aliyoenda ni hospitali hodari, ni hospitali kubwa. Ikitokezea hali ya namna kama hii, mgonjwa mwenyewe ni lazima achanganikiwe kwa kutujua anachoumwa, na huenda ikampata dhana labda amepatwa na haya maradhi ya kisasa, pengine kishakuwa mwathirika, lakini ndugu zake hawataki kumwambia. Hapa mgonjwa lazima achanganikiwe. Mara nyingi hatua inayofuata ni kumtoa mgonjwa hospitalini na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji ambao asilimia kubwa miongoni mwao hutibu kwa njia za kumshirikisha yeye Allah, ambazo hata kama mgonjwa atapata nafuu, itambulike atakuwa amepata nafuu kimwili, lakini kiroho atakuwa amefanya makosa. Na vivyo hivyo atakuwa amewaambukiza ndugu zake maradhi, kwamba watakuwa wamemkosea Mwenyezi Mungu kumpeleka kwa waganga. Kwani Allah asema, man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Mwenye kusaidia msaada mwema wallahi ana fungu katika hayo, na mwenye kusaidia msaada mwovu naye ana sehemu yake katika hayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi juu ya kila kitu. Hii ni Suratu An-Nisa aya nambari 85. Kwa hiyo maradhi ambayo huwa yanasababishwa na mashetani wa kijini punde humvamiapo mtu kwa lengo la kumtesa ili ashindwe kuhimili maumivu, ili afanye tiba za kishirikina na waende naye motoni, ndio lengo la majini. Au jini humwingia mtu kwa vile huyo mtu amerogwa, na jini ndiye anayesumbua kiwiliwili. Au jini amemwingia mtu kwa kumfanyia ujeuri kama kumwagia maji au kumkanyaga au kumtemea mate na mengineyo mengi, naye akaamua kulipiza kisasi kwa huyo mtu aliyemtendea hayo. Endapo mtu huyo anaishi bila ya kufuata taratibu za kujikinga na shari zote mbalimbali ikiwemo na hayo majini, kwa kufuata mafundisho ya Sayyidina Rasulullah, basi huyo jini atakuwa sio kazi ngumu kwake kumwingia na kumtaabisha. Kwa hiyo majini, tuna uwezo wa kujua huyu mtu ana majini wa kikafiri, wa Kiislamu, wamekaa upande wa kulia au kushoto, lakini hatujui wameingia kwa sababu gani. Wanaweza kuingia kwa sababu wametumwa, wanaweza wakaingia kwa sababu ya kwa ajili ya kufanya machafu, zinaa. Majini pia wana roho hizo, lakini sambamba na hilo pia majini wanaweza wakamwingia mtu kwa sababu ya kulipiza kisasi. Nilisafiri nikaenda mji wa Sumbawanga kumtibia dada mmoja, kabila yake ni Istiri, lakini mashetani wale walipopanda walisema alipita sehemu ya kanisa. Hiyo sehemu ya kanisa kuna ua la mti. Alipofika pale akatema mate, yani katika lile ua la kanisa akatema mate. Alipotema mate pale, kumbe majini wamekaa pale, wakamwingia kwa ajili ya kulipiza kisasi. Ina maana wamefanya hasira wale mashetani, kwa wanataka kumlipiza kisasi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia kuna baadhi ya watu wa chumba anampenda mwanamke, lakini yule mwanamke ana majini, basi yale majini mara nyingine unakuta yanalipiza kisasi, mtu anapata ajali, mtu anapata mashaka, alimradi asisimame na yule mtu.
Kwa sababu ya pupa na unyama huu wa mashetani hawa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba hakuna ugonjwa uliokosa dawa, na kuwepo ugonjwa usiotibika sio maana ya kwamba hauna dawa, ila ni mimi na wewe tumeshindwa kuutibu. Kwa hiyo maradhi mengi pia ni maradhi ya kishetani yanatokea ndani yake. Hebu angalia watu hutibiwa kwa kuandaliwa aina fulani ya mazoezi tu, ama wengine huandaliwa mlo fulani ambao ni kawaida tu, nao hupona vile vile, na wengine husoma au husomewa Qur'ani pia nao ikawa sababu ya shifa kwa wao. Kwa kweli maradhi yasiyotibika hospitalini ni maradhi ya sampuli nyingi, ni maradhi ya aina nyingi, ni maradhi mengi sana. Nilitamani niyaeleze kwa kina, lakini insha Allah wacha niyaeleze kwa mukhtasari ili video yetu isiwe ndefu, tupate kupata pumziko. Kwa hakika miongoni mwa maradhi ambayo hayatibiki hospitalini ni maradhi ya majini, ni maradhi ya mashetani, ni maradhi haya ya hivi vizuka ambavyo vinasumbua watu vichwani mwao. Jambo la mwanzo kabisa, jambo la mwanzo na jambo muhimu zaidi, hivi sasa majini wanawatesa watu kwa kuingia katika vichwa vyao, na hawa majini wana dalili ambazo zimewekewa. Mtu akiwa na alama hizi, basi mara nyingi ni mwathirika wa matatizo ya mashetani katika mwili wake. Leo nitaelezea tu kwa kifupi, lakini siku nyingine insha Allah nitakuja kuelezea kwa upana. Nilitamani nimwagike, nimeshachukua na kitabu, lakini kutokamana na uzungumzaji, naona hutuba ya Ijumaa nahisi kama ni mwenye kuchoka. Kwa hiyo wacha niongee kwa mukhtasari ili insha Allah taala nisiache tu kutoa hichi kipindi. Narudia tena kusema tunaongelea maradhi yasiyotibika hospitalini. Wallahi wabillahi watallah, kuna baadhi ya maradhi hospitalini hayatibiki. Lakini pia vile vile hakuna kitu kinachoitwa maradhi alafu kikakosa dawa. Ukiona ugonjwa unasumbua hauponi, si maana kwamba hauna dawa. Maanake kuna watu wengi wasema, shekhe, nimezunguka kweli kweli, dawa zipo, ila sisi kwa juhudi yetu ya kibinadamu au kwa taaluma yetu tumeshindwa kufahamu. Sasa maradhi yasiyotibika hospitalini, lakini haya ni maradhi ya sihiri. Yaani kuna kitu utakuta saa nyingine hata nje huko hivi sasa kuna baadhi ya sehemu wanafanya kliniki kama hizo. Yaani binadamu ana vitu vitatu ambavyo hivi vitu vitatu kimojawapo kisiposalimika huyu bado hawezi kukaa sawa. Kwanza kabisa binadamu ana roho au nafsi. Pili, kuna kiwiliwili chake. Jambo la tatu, kwa binadamu kuna akili. Binadamu akiwa ana tatizo katika mwili, ana homa, ana nini, akili yake haiwezi kutulia kuwa sawa, wala roho yake, nafsi yake, moyo wake hauwezi ukapata utulivu. Kwa hiyo itakiwa atibiwe mwili wake. Utaona hata ibada za Kiislamu, hata walevi, ulevi umekemewa, yani kwamba kalamu haisimami kwa watu watatu. Hawa hawasimamiwi na kalamu ya sheria. Almajnun hatta yafiqa, mtu aliokuwa mwenda wazimu akili zake haziko sawa mpaka zitimie sawa sawa. Yani maana almajnun dhiddu alaql, ukisema mwenda wazimu ni kinyume cha akili. Wa maana alaql hiya wasilatul fahmi, na maana ya akili ni usaidizi wa utambuzi. Hebu niambie Bwana Kondo, mtu ana maradhi ya akili, mwili wake utasemeka vipi? Tayari. Lakini mwingine ana maradhi ya nafsi, Almarad fi nafs, ndio maana kuna ilmu nafs, elimu ya saikolojia. Mtu akiwa na maradhi ya nafsi, maradhi ya wasiwasi, ndio maradhi ya nafsi. Anaumwa maradhi ambayo kwenye mashine darubini hayaonekani, sawa, kwenye ile nini ile, sawa, ultrasound, hayaonekani, kwenye vipimo vya damu hayaonekani, lakini anaumwa. Haya ni maradhi ya roho. Haya maradhi ya roho haya yakiwemo akili haisalimiki na mwili hausalimiki. Maradhi ya mwisho ya kiwiliwili pia, haya maradhi ya kiwiliwili yakikikamata kiwiliwili, akili haifanyi kazi sawa sawa, na roho pia vile vile haina sakan, haiwi mutmainna, haitulizani. Sasa nataka nikuambieni kitu kimoja jamani, japokuwa pengine hatukubali kwa kusema, lakini aklia kimatendo tunakubaliana nacho. Mahospitali makubwa yapo, lakini lazima jamii ifahamu tunaugua maradhi makuu ya aina tatu, na haya maradhi yapo mpaka uzunguni, popote duniani, na haya maradhi yamewatembelea mpaka manabii, na ushahidi tutatoa. First of all, kuna maradhi ya mwili. Tumeelewana jamani eh? Kuna maradhi ya mwili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama imethibitika shawahi kuugua mwili. Aliumwa na kichwa Bwana Mtume, alikuwa na homa. Alishawahi kusema ya ruwasa wakati anatoka Hajjatul Wada, kichwa kinaniuma. Lakini pia yuko sahaba mmoja alimwambia Mtume, ya Rasulullah, innaka tu'aq, hakika wewe una homa kama tu'aqu rajulain, kama homa la watu wawili, yani ili homa limekukamata kisawasawa. Kwa hiyo Mtume ashawahi kuumwa homa, Mtume ashawahi kuumwa kichwa. Haya ni maradhi ya kiwiliwili. Kwa hiyo nasi hapa kuna mtu ashawahi kuumwa tumbo, ashawahi kuumwa kichwa, ashawahi kuugua mguu, jicho ashawahi kumuuma. Haya maradhi yapo hayapo? Jibu lake lipo, yapo. Kwa hiyo haya maradhi ya namna ya kwanza. Maradhi ya pili ni maradhi ya akili. Mtume hakuwahi kuugua maradhi ya akili, na haya maradhi si kwamba kila mtu yanamtokea, lakini yako. Ila Mtume ashawahi kuzimia. Maana ya kuzimia mara nyingi ni mtu kupoteza fahamu zake, pale anakuwa hajitambui. Kwa hiyo maradhi ya akili pia akimpata mtu, mwili hauna usalama, kwa sababu ni vitu vinashirikiana. Maradhi ya mwisho ninayotaka kuyazungumza leo ni maradhi ya nafsi au maradhi ya roho, na haya ndio maradhi yasiyotibika hospitalini, maradhi ya roho. Maradhi ya roho miongoni mwao ni hasadi, ni kijicho. Maradhi ya roho ni chawi. Maradhi ya roho ni kukuingia wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ashawahi kupatwa na maradhi haya ya roho ambayo yaliingia kichwani mwake, alirogwa Mtume. Kwa kweli nafsi yake ilisababisha akili yake haina utulivu, mwili wake haukupata utulivu, akaugua sana Mtume kwa sababu aliumwa na maradhi ya nafsi. Na hakuna mtu ambaye amekingwa na masi hizi, labda Isa na Mariamu peke yao. Mtume kaugua maradhi haya ya nafsi, na Qur'ani ilishawahi kusema kuyategua maradhi, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqad. Hapo nafathati fil uqad, shari ya mwanamke mwenye kutabana tabana, kupuliza katika mafundo, akikusudia mambo mabaya kwa Mtume. Baada ya kuzikamata nywele za Mtume akaanza kutabana. Unajua kutabana ni vipi? Ni aina ya uchawi. Nakwambia huyo leo afe, leo asilale, kama ninavyosema hivi. Basi maradhi haya ya nafsi kwa nasi ya Qur'ani na hadithi tele yakampata Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu tumemuona pia kana yataawadh min a'yunil ins wa a'yunil jinn. Alikuwa Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wassalam akijikinga na maradhi na macho ya majini na macho ya binadamu. Haya ni maradhi ya nafsi.
Kwa hiyo leo tuzungumzie maradhi ya nafsi yasiyotibika hospitalini. Baada ya taarifu hiyo, nafikiri tumeelewana sawa bin sawia. Maradhi ya nafsi yasiyotibika hospitalini ni uchawi, ni hasadi, ni majini. Lakini leo naomba niongelee majini. Alama za majini ni nyingi sana. Alama za majini miongoni mwayo ni mtu kupiga miayo mara kwa mara mpaka anaumia. Yaani mtu anapiga miayo hapumziki kila saa mpaka anachoka, kichwa kinamuuma kwa sababu ya kenda miayo mara nyingi sana. Dhalika ni maradhi haya, maradhi mabaya kabisa. Maradhi ya nini? Maradhi ya nafsi, kupiga miayo kwa sababu atathaubu minashaitan. Juzi nilikutana na mtu mmoja maskini, anaambia shekhe, miongoni mwa shida zangu mimi siendi miayo, kwa sababu miayo inasababisha kupumzika. We alokwambia miayo unapumzika nani? Unajua asili ya miayo inakujaje, Sheikh Omar? Shetani anakujaza hewa katika tumbo, basi tumbo linajaa, basi ndio kile basi hasa ukianza kuingia ndani ya sala ndio inapoanzia miayo. Mtume maisha yake hajapiga miayo, na ndio maana alama za mtu ukimsomea mashaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sahra wama unzila ala al-malakain. Basi ukisoma aya nzito nzito kama hizo za majini, alama ambazo tumewekewa na ulama mtu kudhihirisha kwamba ana madudu ni kufunga funga macho na kufungua, au kuvunja vunja vidole. Utamsikia mtu msikia ko ko. Lakini pia sambamba na hivyo, au mtu kusonya sonya. Lakini dalili kubwa ni kuanza kupiga miayo. Unakuta kila ukimsoma basi hiyo ni katika alama kubwa za mashetani. Utakuta kitoto kidogo kichanga kinaanza, mtu baada ya kumlinda na shetani utasikia naye anafanya imani zingine bwana, sijui maana yake nini. Sasa hapa baba, pole pole, sio pole pale, sipele. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim. Mpaka Mtume anasema anayeweza kuizuia ile miayo aizuie vile awezavyo, kama hawezi basi falyadha yadahu ala fihi wala yaawi, aweke mkono wake juu ya kinywa asipige makelele. Haya ni maradhi ya nafsi. Kwa hiyo miongoni mwa athari za majini ukiwa nao ni kupiga miayo kwenda mbele, hasatan ukitaka kuliendea jambo la kheri. Ukitaka kupanda kwenye khutba ya Ijumaa pale ambapo unasubiri muadhini amalize usimame, anakujaza hewa, angalau ukiamka kwa watu umechoka choka, huna movement nzuri na appetite ya jambo la khutba. Au ukitaka kuiendea swala, angalia mtu akitaka kuiendea swala au akianza kuiwaza miayo, hata hapo wewe unaonitizama kwenye luninga yako au kwenye simu yako ya kiganjani, ukiiwaza tu miayo au baada ya mimi kuitaja hii miayo, hapo hapo inaweza ikakujia, ukijua shetani ni mwana haramu kweli kweli. Au baada ya kusikiliza adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, basi miayo hii. Hasa wale watu walopata stroke za mashetani, wanakuta ili bega hapa panauma, basi shetani anampigisha miayo kwa sababu inaenda mpaka ubasi, afu tena anamtonesha anaumia. Yani hao mashetani wakorofi kweli kweli, wallahi lazim. Kwa hiyo miongoni mwa alama ya mwanzo ya kuwa una maradhi ya nafsi, Ni wewe kwenda miayo mara kwa mara. Maradhi ya pili au alama ya pili kuonekana wewe una mdudu mbaya, ni mtu mwenye kukata tamaa, hasatan ya kuishi na kuhisi mabaya na kuhisi kwamba unakufa kufa na kuhisi kwamba kuna kitu kitakuvamia sasa au majambazi watakuvamia. Hii hofu khaifan yataraqab, hofu yenye kujiana inakuja inaongezeka, yani wewe huna amani. Na kinachokukosesha amani brother, oh my sister, ni kipi mama yetu? Muda wote we ni kusheki tu, yani unashughulishwa mpaka inafikia stage hutaki kuona hata maswaibu wako. Kwa mwanamke masaiba zake, ukisikia ngongo fulani anakuja kusalimia, bia mwambie nisipo atanimaliza, akumalize na kati ni jamaa yako. Inaenda kidogo kidogo mpaka mtu hataki kuona watu, na ule wasiwasi ukizidi kufanikiwa, alafu hataki story na watu. Yeye muda wote kalala ndani, tena anazima taa mchana. Usikubaliane na hii hali, lakini utafanyaje ndio kisha kuvaa mwilini? Hii ni katika alama ya mashetani, ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Mashetani wanaghuri, mashetani wanatabu, kwa hiyo pia hivyo. Lakini pia katika alama za mashetani ya maradhi ya nafsi au maradhi ya roho, pia vile vile ni kuota ndoto za karaha, yani kuota choo kichafu, yani ndoto kuota choo kichafu. Hii ni alama mambo yako yatatibuka. Ndoto mbaya sana hizi. Unakuta umeshikwa na haja, unakwenda kujisaidia choo kichafu sana, na vile inavyokuja inakuingia ndani ya nafsi utafikiri si ndoto. Basi wewe ukiota ndoto choo kichafu, basi na mambo yako ni machafu, hayakai sawa sawa. Tayari wewe ushaingiwa na mgeni huyu, ashakurupuka, ashakuingia katika mwili wako huyu shetani, huyu shetani mkorofi sana. Lakini pia miongoni mwa maradhi ya nafsi ni kuota ndoto za kuchelewa. Yaani wewe sasa hivi ushakuwa profesa, au sasa hivi ushakuwa mtu baba, au ushakuwa mama, ushakuwa mume wa mtu, wa mke wa mtu, ushakuwa fulani katika jamii, lakini unaota ndoto upo shuleni, tena uko skuli, upo darasa la pili au la tatu. Kwa hiyo wewe ukiwa unaota ndoto hizi za mashuleni, basi wewe ni mtu wa kuchelewa sana, maanake anakurudisha maisha yako nyuma. Hii pia watu wengi inawajia sana katika njozi zao za sampuli kama hii, mashetani wa sampuli hii, mtu anaota sana mambo kama haya. Lakini miongoni mwa maradhi ya nafsi, maradhi ya roho, maradhi yasiyotibika hospitalini ni mtu kuugua kichwa kinauma upande au kinauma kipanda uso, lakini amefanyiwa vipimo, skani za kila aina, anaambiwa huna tatizo. Yani mpaka wale madaktari, kwa sababu wanajua wale mabingwa kwamba kuna maradhi ya roho, basi wenyewe wanakuambia kama ni Muislamu, ambie hebu nenda kwa mashehe kidogo ukapate visomo visomo kaombe Mungu. Na kama ni Mkristo, ambie hebu nenda kwa wachungaji, kwa mapasta ukakemewe kemewe kidogo. Wapo watu waambia, nimeambiwa na daktari, hebu sasa hapa, hebu nendeni kidogo huko mkaombeombe. Nendeni mkaombeombe. Maana mtu ana maumivu kweli, lakini anapimwa ugonjwa hana. Sasa washakupima na si hospitali moja, wao watakutibia nini sasa? Wakupe dawa tu hivi udhurike, huumwi upewe dawa, utapewa dawa kwa mnasaba gani? Kwa sababu haya maradhi yapo. Kwa hiyo kuumwa kichwa kwa design hiyo, na kichwa hiki mara nyingi huwa kinafungamana na vitu viwili, masikio au meno. Kuumwa na meno sana, tena huyu mdudu akikukalia katika jino, la haula wala quwata, mtihani wake ni mkubwa wa hali ya juu kweli kweli. Hii ni alama kwamba wewe una maradhi ya roho na maradhi ya nafsi, kuumwa kichwa pande mmoja au chote. Lakini pia miongoni mwa maradhi ya nafsi ni mtu kizunguzungu cha sana na kudondoka dondoka au kuzimia kwa muda mrefu. Mara nyingine mpaka mtu mnahisi kashakufa huyu mtu, tokea asubuhi mpaka jioni kimya, ana nini? Basi huwa ana tabia ya kudondoka. Haya ni maradhi ya nafsi. Lakini maradhi ya pili ni maradhi ya ighmaiyu, maradhi ya kifafa, usra, usratun, maradhi ya kudondoka yale ya kifafa, kutafuna ulimi, kutokwa na povu mdomoni, Kujikojolea maskini. Haya maradhi pia yapo maradhi kama haya, kuna shetani anayesababisha haya. Yote ni maradhi ya nafsi. Mtu kashaingizwa kwenye scanning hospitali, ashatizamwa mishipa ya kichwa, inaonekana iko vizuri, lakini bado anapata kifafa. Haya ni maradhi ya nafsi. Lakini kujihisi huzuni na kulia bila sababu, ikiwemo kuwa na hasira na chuki tu bila sababu, haya yote ni maradhi ya nafsi. Lakini pia mwanamke sometimes kule kwenye nafsi yake kutoa harufu, kutoa uchafu mwingi, pia mara nyingine ni maradhi ya nafsi. Shetani anasababisha mwanamke hasa akitaka kukutana na ahali yake, harufu inakuwa kali. Yani shetani ni mbaya, husogei, anaweka harufu kali vizuri, alafu pia vile vile mtu hutoa ausakhunne, uchafu mwingi, ili kusudi ndoa ivunjike. Ikiwa anaweza kumletea maumivu, atashindwa vipi kumletea harufu chafu? Kwa hiyo pia vivyo hivyo mashetani wanasababisha. Lakini pia wanaweza akamtia mtu harufu mbaya mwili mzima, jasho yake ikawa kama si ya kawaida. Mtu kama hajui haya mambo, basi humwacha mke wake, lakini itakiwa asomewe huyu, ashughulikiwe, apewe madawa, atakaa sawa. Lakini pia miongoni mwa maradhi sometimes si ya hospitalini, lakini yanaonekana hospitalini na mtu kesha atibu, ni maradhi ya mgoro, maradhi ya bawasir, hemorrhoid. Bawasiri mtu anayo, kashakunywa madawa ya kila aina haiponi, lakini kumbe ni bawasiri ya mashetani. Alikuwepo mwana dada mmoja alikuja hapa akiwa anasema na mashetani wakimzidia bawasiri yake inatoa damu. Basi nilivyomfanyia visomo ile bawasiri ikapona bila kumpa dawa za bawasiri. Homa za mara kwa mara, maradhi ya mashetani. Tumbo kuuma na kuwaka moto saa nyingine upande mmoja, pia maradhi ya mashetani. Kutembea vitu mwilini, maradhi ya mashetani. Mtu kushindwa kufanya tendo na ahli yake, pia matatizo ya mashetani. Kifua kubana, kuuma, maradhi ya mashetani. Lakini pia vitu kutembea katika mwili, kuharibika kwa mimba, mtu kutamani kuachwa au kuacha ndani ya ndoa bila sababu, haya ni maradhi ya mashetani. Na mtu kuwa na hasira na miguu kuwa na ganzi, haya ni maradhi pia ya roho, ni maradhi ya nafsi, ni maradhi ya kishetani. Haya maradhi ya kishetani dawa yake ni ruqya ash-shar'iyya. Leo nilitamani nisome ruqya, nielekeze namna ya watu kujizingua wenyewe, lakini inshallah naweka akiba, siku nyingine nitajifua ikiwa sikuchoka choka. Leo kidogo nimefanya sana kazi hizi za uzungumzaji, nahisi nimeshachoka, nikome hapa insha Allah kheri, turidhike na hiki kidogo. Lakini mbele yetu nimekuleteni chupa 8. Mbele yangu hapo kuna chupa 8 kama mnavyoziona. Hizi chupa 8 hizi zinapambana na maradhi ya nafsi. Anayepayuka kupandisha, alodata akili zake, alokuwa anayumbishwa na mandoto mabaya, mandoto ya baharini, basi akizitumia hizi dawa inshallah atasikia nafuu kubwa. Kama yuko mbali tumfanyie visomo vya online, kama yupo karibu aje hapa hapa asomewe, kisha pia apatiwe na madawa vivyo hivyo. Baada ya hapo, naomba nikome hapo, nikuambieni na kushukuruni sana, lakini pia nikutakieni kujiandaa na maandalizi mema ya Ramadhan al-Mubaraka. Baada ya hayo niseme wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.